Oh, kama kawaida tunajaribu kuuliza ndonga za wanafunzi wa chuo cha DIT. Hapa ndo DIT baba, eh? DIT hapo ndo tuulize ndonga. Vijana wanajua.
Wanangu.
Oh, kaka vipi?
Safi.
Kama kaa mambo yanaenda?
Kama kawa. Salama.
Mambo huyo mwanangu yupo DIT. Hivi mwanangu anasoma kozi gani?
IT.
IT? Ah, okay, wazee wa mifumo. Hivi mwanangu unaweza kutueleza IT hivi kwenye kompyuta kuna kuwaga na memory?
Ndio ndo sisi. Yeah, memory ipo.
Ah, okay. Hivi ni memory aina gani?
Kuna RAM na au ROM zipo.
RAM au?
ROM.
Ah, okay. Hivi unaweza kutuelezea kiundani kidogo, utakuta watu wengine hawajui kidogo.
Ah, hujui tofauti na RAM na ROM?
RAM na ROM ni nini?
Ha, unapoongelea RAM, RAM tunasema random access memory kwa zina store information ambazo unazitumia pale pale.
Eh. Yeah.
Alafu ROM ni RAM ambayo ina store all startup information ya ile BIOS.
Ah, okay.
Yani mashine kwa ina start pale, kuna taarifa za muhimu sana zinakaa kwenye ROM.
Okay, hivi kaka, kuna umuhimu gani wa kuwa na memory RAM na ROM katika PC? Hivi kuna umuhimu gani? Kwa nini usingekuwa nayo moja?
Kwa hiyo sio moja.
Eh.
Tofauti ni sasa na ubongo wako wewe, unaona ubongo wako umegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya yani kuna labda sio medulla oblongata, kuna nini, ndio hivyo hivyo.
Ah, okay.
Kwa kila sehemu ina part yake, lakini zote zina kutunza kumbukumbu. Ni aina gani za kumbukumbu, ndio maana tunazo mbili for efficient purpose.
Ah, okay. Ah, okay.
Eh.
Oa bwana, huyo ndo mwamba DIT, anasoma IT. Unyama wakati madude. Basi poa mwanangu.
Hapo.
Nakubali.
Wewe beki.